Ile Kariakoo Derby ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu na watu wamekuwa wakizungumzia sana ni mechi ya Ngao ya Hisani ambayo itawakutanisha Simba na Yanga. Moja kwa moja leo tunaenda kumtazama mchezaji ambaye amekuwa hakauki katika midomo ya mashabiki wa mpira hasa Simba na Yanga kwa pande zote mbili, kwa upande wa Simba na kwa upande wa Young Africans. Chama Clatous ambaye ametoka katika klabu ya Simba na kuhamia katika klabu ya Young Africans. Watu na mashabiki wa mpira wamekuwa wakimzungumzia juu ya performance yake aliyoionyesha katika mechi nne ambazo amecheza akiwa Young Africans, na anaenda kukutana na waliokuwa waajiri wake waliokuwa wamemwajiri mwanzo, tunazungumzia Simba Sports Club. Lakini moja kati ya performance ambayo ameionyesha, je, ni kweli atapata namba katika first 11 ya Miguel Gamondi kuelekea mechi ya mtani wa jadi katika mashindano ya Ngao ya Hisani? Ni kweli atapata namba, atapata nafasi katika kikosi hicho? Hebu hakikisha kwamba una drop comment yako hapo. Lakini kwa wewe ambaye huja wa mwanafamilia wa HNT Media, kwa maana kwamba huja subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia ifuate alama ya kengele itakayotokea hapo pembeni, pia ibonyeze, uruhusu notification. Moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa HNT Media na utakuwa wa kwanza kupata habari za michezo ambazo zimechambuliwa kwa kina na habari za uhakika kabisa kutoka ndani ya Tanzania, hasa katika anga la michezo hapa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni moja kati ya performance ya Clatous Chota Chama akiwa katika klabu ya Young Africans. Je, ataweza kufanya vyema kama jinsi ambavyo alivyokuwa akitumikia klabu yake ya zamani ya Simba Sports Club? Lakini pia tumeona kwamba katika klabu ya Simba Chama alikuwa ameaminiwa kwa kucheza dakika zote 90, lakini tofauti na jinsi ambavyo tunaona katika klabu ya Young Africans katika mechi zote nne ni kwamba hamalizi mchezo, yani anafanyiwa sabu, ataanzia nje au ataanza katika kikosi cha kwanza, lakini pia ataitwa bench. Tofauti na jinsi ambavyo alikuwa katika klabu ya Simba, alikuwa na uhakika wa kucheza dakika zote 90 akamaliza. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwamba kama Chama ataendelea hivi na performance yake hii, ni dhahiri shairi kwamba atachezea benchi na hata kuwa anaanza katika first 11 ya Miguel Gamondi. Lakini pia tumeona mifumo ya Miguel Gamondi na uchezaji wa Chama ni vitu viwili vinakuwa ni tofauti, kwa sababu Chama anapenda mpira wa slow, mpira wa nipe nikupe, lakini Miguel Gamondi anapenda ule mpira wa kasi, mpira wa kushambulia. Ni vitu ambavyo vinakuwa tofauti kwa upande wa Chama. Je, hiyo ndiyo sababu ambayo inamfanya Chama ashindwe kumaliza dakika zote 90 katika kikosi cha Miguel Gamondi, au kuna shida nyingine ambayo ipo katika kikosi cha Young Africans? Hayo yote majibu unayo wewe. Hakikisha kwamba unaniandikia comment yako hapo. Kwanza uniambie unazifuatilia hizi habari za HNT Media ukiwa wapi, lakini pia dondosha comment yako hapo kuhusiana na uwezo wa Chama na atakuwa na namba katika kikosi cha Miguel Gamondi. Hayo yote ni majibu ambayo nitakuja kupita nayo katika update zijazo, kuhakikisha kwamba nakupata vizuri mwanafamilia wa HNT Media. Bye bye.